Tarehe 31 Julai mwaka 2022, Waziri wa Maji Jumaa Aweso alisimamishwa na wakazi wa Mto wa Mbu wakati yeye akiwa na ziara yake ya kikazi katika wilaya ya Monduli. Wananchi hawa walifunga barabara wakishinikiza upatikanaji wa maji katika eneo hili.
Tukiongelea Monduli tunaiongelea Mto wa Mbu. Mheshimiwa, maji yanatoka hapo bondeni hapo, lakini kufika huku Kigongoni imekuwa ni changamoto.
Ombi letu kuu, mgeni kuja wenyeji tupone. Tunaomba mradi mkubwa bonde hili la Ufa ambaye inaweza ikasupply maji kijiji cha Kigongoni ambaye ni kata Migungani, Isilalei na kuendelea, ili tupone katika adha hii. Mheshimiwa Waziri, tunaumia sana, wamama tunateseka. Naomba tuko chini ya miguu yako tutue hii ndoo ikiwa na maji.
Hata hivyo, Waziri wa Maji Jumaa Aweso baada ya kusikiliza kilio cha wananchi hao akatoa maelekezo kwa uongozi wa wilaya.
Halo, DG. Hawa watu wanachotaka ni maji tu. Ofisi zetu hapo Dodoma na ofisi za viongozi wengine zote zipo karibu. Wamekwisha subiri sana. Nachoomba wasiliana sasa hivi na mtu wa manunuzi akupe jibu lini mradi huu unaanza, na mkandarasi aje site na mkuu wa wilaya uje umtambulishe mwenyewe hapa katika eneo hili la mradi.
Kutokana na maagizo haya, sasa viongozi wa wilaya pamoja na mkandarasi ambaye ameshinda tenda ya kujenga mradi wa maji hapa wa kiasi cha shilingi bilioni 1.7 wamefika eneo hili la Mto wa Mbu kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi eneo hili ili aanze ujenzi wa mradi wa maji.
Serikali imetupatia shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto nzima ya maji katika kijiji cha Isilalei, kijiji cha Losirwa, Baraka na kata Migungani, ambapo mradi huo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 1 kwa siku. Tumesha saini mkataba na kama mnavyoona mabomba yako tayari katika eneo hili.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inatambua tatizo la Losirwa, na ndio maana ikaweka kwenye bajeti. Mradi wowote haufanyiki kama haupo kwenye bajeti. Kwa hiyo serikali yenu iliwekwa kwenye bajeti mradi huu kwa muda mfupi wa kutatua tatizo sasa hivi ambapo tuna tatizo kubwa, lakini pia kutatua tatizo katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu.
Hakuna mtu ambaye tunaweza kumpongeza kwa vifujo na vigeregere kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yule mama tumshangilie. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mpaka dakika hii tokea mwezi wa 4 mwaka jana, fedha zilizotolewa kwa ajili ya mradi wa maji katika wilaya ya Monduli ni zaidi ya bilioni 7.5. Ukijumlisha na hii bilioni 1.7 ya mradi huu inakuwa zaidi ya bilioni, karibu bilioni 9. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maji peke yake ya kunywa tumeshafika 64%. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais. Ametoa jumla ya fedha bilioni 9.5. Tumekuwa na fedha za Uviko katupatia karibu milioni 400 na kitu. Tumekuwa na fedha za tozo katupatia. Fedha kutoka katika bajeti zote hizo, bajeti za wakati uliopita zilikuwepo, lakini fedha zilikuwa hazijatolewa. Leo jamani, waziri kaja akatembea tu hapa, tayari tumepata bilioni 1.7. Makofi kwa uso.
Shukrani kubwa tunatoa kwa Mama Samia kwa kutupatia bajeti ya kutuletea maji. Kwa kweli kwa miaka ya nyuma kata yetu ya Isilalei ilikuwa ina shida ya maji. Yaani pongezi nyingi nyingi na shukrani zetu za dhati zifikie Mama Samia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwa mambo ya maji. Sisi wana Isilalei tuna shida ya maji sana, kwa hiyo tunakushukuru sana. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana. Mwambie Malaigwanani wa kata ya Isilalei wamekupa shukrani kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Mimi naitwa Engineer Fauzi Ishaq, ni mkurugenzi wa kampuni ya Skywards, na leo tumekabidhiwa mradi wa kusambaza maji hapa Isilalei Ni mradi unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.7 na ni mradi unatakiwa kumalizika ndani ya miezi 6. Sisi kama wakandarasi wa mradi huu tutajitahidi kumaliza hii kazi kwa wakati na ikiwezekana hata kabla ya muda.
Wilaya ya Monduli inaelezwa kwamba ina vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kuzalisha maji yenye lita za ujazo milioni 61. Lakini kwa hivi sasa mahitaji inaelezwa kwamba ni lita za ujazo milioni 15. Hivyo jitihada zinahitajika ili wananchi waweze kupata huduma hiyo. Kutoka hapa eneo la Mto wa Mbu ndani ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha, Profit Manga, Wasafi News.